Amani na haki ambayo iko katika msingi wa neno lake Mwenyezi Mungu. Asante.
It's 15 we launched in Malindi Diocese, and the theme was Build Nation and Family with Dignity. Today's seeds, tomorrow's harvest.
Wapendwa familia ya Mungu mnaotazama na kusikiliza kanda hii ya Kwaya Kuu ya Mtakatifu Antoni, Jimbo Katoliki la Malindi. Kila mwaka Baraza la Maaskofu wa Kenya kupitia kitengo cha Haki na Amani, wakati wa kipindi cha Kwaresma wanatupatia mada maalum ya kuweza kutafakari katika safari yetu ya imani. Mwaka huu wa 2015 Baraza la Maaskofu wameweza kutupatia mada inayohusu familia zetu na taifa letu, mada inayosema tujenge familia zetu na taifa kwa heshima, kwani mbegu za leo ni mavuno ya kesho.
Iwapo familia ndiyo chembechembe muhimu ya jamii ya binadamu na kanisa, ni lazima maandalizi ya vijana kwa maisha ya ndoa yapewe umuhimu ufaao. Wengine hutumia wasaa mwingi na rasilimali kupanga harusi na kusahau safari ndefu ya pingu za maisha ya ndoa wanayokaribia kuianza. Tukiwa familia za Kikristu, tunapaswa kufanya maandalizi hayo tukizingatia mwongozo uliopo. Msukosuko katika uhusiano wa wawili wapendanao huyumbisha familia, na utengano au talaka zikitokea huathiri vibaya watu wazima, watoto na jamii yote kwa jumla, na kudhoofisha nguzo za kijamii.
Miaka ya kwanza ya ndoa ni muhimu na ni kipindi kinachohitaji uangalifu na uvumilivu wa hali ya juu. Ni wakati huu ambapo wanandoa hufahamu changamoto na maana ya maisha ya ndoa. Hatimaye, mashauri ya kidini yanapaswa kuendelea hata baada ya wanandoa kupata sakramenti ya ndoa. Ni wakati huu ambapo wanandoa wenye ujuzi huupatia kipaumbele umuhimu wa shughuli yoyote ya ushauri wa kidini.
Antonio wa Padua Malindi Cathedral ilianzishwa mnamo mwaka wa 2000 kama kwaya ya kanisa kuu jimboni. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwaya hii imejaliwa kurekodi mikanda mitatu. Volume ya kwanza Malindi Kuna Nini, volume ya pili Malindi Tuko Mbele, na volume ya tatu I Thank You Lord.
Tokea mwaka wa 2000, kwaya hii imekuwa chini ya viongozi mbalimbali. Kwa sasa mwenyekiti ni Priscilla Oluoch, naye msaidizi wake Peter Gitonga. Mwandishi ni Maria Fungomeli akisaidiwa na John Maina. Mweka hazina ni Pauline Mumbua. Mwalimu mkuu ni Anthony Ngige akisaidiwa na Francis Mandika. Music Director ni Alfred Osonga.
Tujenge familia zetu, na taifa letu kwa heshima. Tujenge familia zetu, na taifa letu kwa heshima. Naye Mungu atatukirimia mazuri yale tunayohitaji. Mbegu za leo ndiyo mavuno ya kesho. Naye Mungu atatukirimia mazuri yale tunayohitaji. Mbegu za leo ndiyo mavuno ya kesho. Pia tunao viongozi wengine kama vile Wycliffe Butich, Albanas Wambua, Victoria Kilonzo na Joan Machuma. Nanyi waimbaji wote tunawapa hongera.
Kama Wanakenya wazalendo, habari zenu. Basi napenda tu kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kushukuru Tume ya Haki na Amani, wakati wote tukifahamu ya kwamba amani haiwezi kupatikana pasipo haki, na ndiyo sababu katika masuala ya haki na amani huwa hatuzungumzii juu ya amani na haki, lakini wakati wote tunazungumzia juu ya haki kwanza, halafu amani iweze kupatikana. Kwa wale ambao walikuwa wanahusika kwa njia ya kipekee kuangalia maudhui ya mwaka huu katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tutakwenda kukianza, amani ni jambo ambalo ni muhimu sana, na maendeleo ya kudumu hayawezi kupatikana pasipo amani, na kwa hivyo ni jambo ambalo ni la kimsingi sana katika karne ya 21 kuzungumza juu ya masuala ya amani ambayo inasaidia kutengeneza mazingira ya kuleta maendeleo. Wakati wote ambapo tunazungumzia juu ya masuala haya yote ambayo ni ya kimsingi sana, tunapaswa kufahamu ya kwamba sisi sote ni washikadau. Kila mmoja wetu, kila nafsi ambayo inawakilishwa hapa, ni lazima tujiulize wajibu wetu wa kutekeleza ni upi, kuona ya kwamba haki inafanyika, amani ipatikane, ili hatimaye tuweze kupata maendeleo ambayo ni ya kudumu. Ni lazima tuangalie yale masuala ambayo yanazifanya jamii zetu ziweze kurudi nyuma na zisiweze kuchukua nafasi yake katika kutengeneza misingi ya haki na amani na kutunyima yale maendeleo ambayo tunapaswa kuwa nayo. Na vile vile kama jamii ya Wanakenya, katika karne ya 21 tunapaswa kujiuliza maswali ya kimsingi. Ni mambo yapi hayo ambayo yanatufanya tuweze kukosa amani na maendeleo ambayo tunapaswa kuwa nayo? Na wakati wote ambapo tunajiuliza haya maswali, tujiulize wajibu wetu ni upi na inagharimu nini ili amani iweze kupatikana Na maendeleo yaweze kupatikana. Tunapaswa kufikiria juu ya haya maendeleo katika maeneo yetu, kurudi nyuma ambako tunakushuhudia kwa masuala ya amani na maendeleo kunasababishwa na nini. Na sisi kama washikadau, kazi yetu inakuwa tu ni kunung'unika ndani ya nafsi zetu, ama tunafungua midomo yetu na kusema ya kwamba jambo fulani halifai na hii ndiyo njia ambayo tunapaswa kuifuata. Hatuwezi kupigania mambo ambayo hatimaye yataweza kuleta amani na maendeleo kwa midomo ambayo imefungwa. Na kwa hivyo inagharimu ujasiri wa Wakristo, ujasiri wa Wanakenya kuweza kuwaambia wale ambao wanahusika ya kwamba tukifanya ABCD and the catalog is endless, ya kwamba amani itapatikana na maendeleo yatapatikana na nafsi za Wanakenya, nafsi za Wakristo zitakuwa na amani. Na kwa hivyo tuombe neema na baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu, tuweze kujitambua sisi ni akina nani mbele ya nafsi zetu, mbele ya wenzetu na mbele ya Mungu. Wajibu wetu ni upi kwa hiyo miaka na nyakati ambayo tumejaliwa naye Mwenyezi Mungu? Mchango wetu ni upi? Tuombe ili tuweze kujaliwa ujasiri na vile vile tuweze kujaliwa neema, tuweze kujaliwa busara ambayo tunaihitaji ili kwa matendo yetu na maneno yetu tuweze kuambia watu ya kwamba tunahitaji amani, tunahitaji maendeleo.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwaka huu wa 2014, Baraza la Maaskofu kupitia kitengo cha Haki na Amani wametupatia mada inayosema twawezaje kuwa kitu kimoja kwa utakatifu na wokovu wa watu. Uzinduzi huu unaofanyika kitaifa katika Jimbo Katoliki la Marsabit, kama tunavyoimbiwa na kwaya kuu ya Maria Consolata Marsabit.
Tuwezaje kuwa kitu kimoja, kitu kimoja? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, wana wa Mungu? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, kitu kimoja? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, watu wa Kenya, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote. Baba nawaombea wawe nao umoja, jinsi mimi na wewe tulivyo na umoja, wasitengane kamwe siku zote, vile mimi na wewe hatutengani kamwe, vile mimi na wewe hatutengani kamwe. Tuwezaje kuwa kitu kimoja, kitu kimoja? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, wana wa Mungu? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, kitu kimoja? Tuwezaje kuwa kitu kimoja, watu wa Kenya, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote, kwa utakatifu na wokovu wa wote. Ombi la Yesu Kristo kwetu ni la muhimu. Sisi kama Wakristo tudumishe umoja,